Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Karibu sana msikilizaji katika kipindi cha Siha Bora, ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia ugonjwa wa shinikizo la damu au hypertension. Na leo msikilizaji, nimefanikiwa kupatana na Daktari Rose John ambaye atakuwa akituelezea kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu, kuhusiana na dalili zake, kuhusiana na jinsi ambavyo mtu unaweza kuepuka ugonjwa huu na ni nini yanachangia magonjwa haya ambayo watu wanayapata. Tuko naye hapa daktari ambaye atakuwa akijitambulisha kwa kina na kutuelezea kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Daktari, karibu sana ndani ya MBC Radio, ndani ya kipindi cha Siha Bora.
Asante sana. Ni Daktari Rose John, na leo tutaongea kuhusu jinsi ambavyo tuambia kuhusu shinikizo la damu. Ukweli ni kwamba watu wengi wana hiyo shida, lakini hawatambui ya kwamba wana hiyo shida kwa sababu shinikizo la damu halina dalili. Na itakapoanza kuonesha dalili ni wakati imekuwa iko juu sana. Tunaongea kuhusu shinikizo la damu lilo juu. Kwa hivyo ikiwa juu sana ndio utaanza kusikia. Lakini sana sana ikiwa juu kiasi tu hautapata kusikia kwa sababu haina dalili. Na inapokuwa juu sasa ndio tunaangalia dalili zake ni gani. Kitu cha kwanza unaweza pata kwamba shinikizo la damu la juu, dalili moja ni kusikia kutapika. Dalili nyingine ni wengine huanguka, na anapoanguka chini anasikia kizunguzungu alafu anaanguka. Sasa anapoanguka chini ndo anapoenda kupimwa anaambiwa shinikizo lake la damu ama hypertension ama damu yake iko juu. Kwa hivyo pale anaambiwa atapewa matibabu. Jambo lingine ambalo linafanya mtu ajue kwamba ana shinikizo la damu ni ugonjwa wa moyo. Kuna watu wana shida ya ugonjwa wa moyo. Either inaweza anzia ugonjwa wa moyo upate shinikizo la damu, ama uko na ugonjwa wa moyo na haujui shinikizo la damu lije. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunaangalia. Kuna kitu tunaita palpitation kwa Kiingereza ama moyo kudunda sana. Saa zingine ukiona moyo wako unadunda sana, unapoenda kupimwa unapata kwamba una shinikizo la damu. Jambo lingine ambalo linaonyesha una shinikizo la damu ni kutapika. Kuna mtu tu anaweza tapika, amekula chakula chake vizuri, akimaliza tu hivi asikie chakula kucheuka na chakula kinatoka. So anapoenda kupimwa anapatikana kwamba damu yake ama shinikizo lake la damu liko juu sana. Kwa hivyo anahitaji matibabu, anahitaji kushughulikiwa kwa dharura. Kitu kingine ambacho kinaonyesha kwamba una dalili za shinikizo la damu ni macho, ama kusikia kana kwamba hauoni vizuri, ama kusikia macho yako iko na pressure, kama na kwamba inasukumwa kutoka nje. Na kuna wengine hata macho itaanza kutoa damu kwa macho. Jambo lingine ni nose bleeding ama kutokwa na damu kwa pua. Hayo ni dalili ya shinikizo la damu. Jambo lingine ni kupatwa na kiharusi. Kuna mtu amekuwa na shinikizo la damu kwa muda mrefu bila kujua, so anapatwa na kiharusi. Wakati amepatwa na kiharusi hapo ama stroke, ndo anajua kwamba ana shinikizo la damu. Jambo lingine ni kuchoka. Kuna mtu ambaye anachoka tu sana, ameishi tu kuchoka na hajui shida ni nini. So anapoenda kutazama ama anapoenda kuangaliwa anapata kwamba anachoka, kichwa kinamuuma. So anapoenda kwa daktari, anapopimwa atapata shinikizo lake la damu liko juu. Pale ndo anahitaji kuangaliwa ama anahitaji kutibiwa. Ndio.
Daktari, najua umeweza kutuelezea kuhusiana na dalili za mtu ambaye ako na ugonjwa huu. Lakini kuna yule msikilizaji ambaye amesikia tu shinikizo la damu, amesikia tu hypertension. Labda kwa ufupi utueleze hii shinikizo la damu ni ugonjwa gani?
Okay, shinikizo la damu ni kusema kwamba damu inakimbia kwa kasi sana. Inakimbia kwa kasi kuliko kawaida. Kwa mfano, unapokuwa na pipe ya maji, unapofungulia pipe ya maji, alafu pale mwisho ya pipe ya maji ufinye, utapata kwamba maji inakimbia kwa kasi sana. Hiyo ndio shinikizo la damu. Kwa hivyo tunasema shinikizo la damu, kuna unapoenda kupima na kile kitu cha kupima, utapata ya kwamba kuna nambari ya juu na kuna nambari ya chini, systolic and diastolic. So tunasema kwamba mtu ambaye ana shinikizo la damu liko sawa, inastahili kusoma asilimia 20 juu na chini isome asilimia 80. Kwa hivyo tunasema 120/80, huyo ako sawa kabisa. Na pia sasa tukiangalia kwa jumla ya kawaida, mtu ambaye ana shinikizo la damu ambalo linasoma 120 kwa asilimia 80 na upande huu mwingine 130 kwa 90, damu yake iko sawa, hahitaji matibabu hata kidogo. So tunaendelea kuangalia inapoendelea kupanda juu, ama wakati ambapo unastahili kuangalia lishe yako, wakati unaambiwa na daktari shinikizo lako la juu linaendelea kupanda. So tunasema kutoka asilimia 30 hadi asilimia 40, Na chini asilimia 80 hadi asilimia 90, tunasema kwamba hapo inaanza kukupatia warning ya kwamba damu inataka kupanda. So pale hauhitaji kutumia dawa pia, hauhitaji dawa, unahitaji kuangalia lishe lako, kwa sababu utakapoanza kutumia dawa mwili utakuwa na uzoefu wa kunywa zile dawa na haitasababisha damu yako jinsi ambavyo inastahili. Kwa hivyo anapokuwa asilimia 20 hadi asilimia 40 juu na chini asilimia 80 hadi asilimia 90, hahitaji kunywa dawa, ni kuangalia ni nini ambacho kinataka kusababisha shinikizo kwenda la damu kwenda juu. Pale ndio tunaangalia causes. Kwa hivyo anapofikisha sasa asilimia 40 hadi asilimia 60 juu upande wa juu na asilimia 90 hadi asilimia 100 na kitu chini, pale ndio tunasema anahitaji dawa. Pale kwa jambo la dharura anahitaji kumeza tembe ama kumuona daktari ampe zile tembe za kumeza dawa.
Daktari, sasa umetueleza kwa kina kuhusu ugonjwa huu wa shinikizo la damu au kwa lugha inayofahamika zaidi high blood pressure. Umeeleza kuwa mara nyingi ugonjwa huu hauna dalili za wazi, jambo linalowafanya wengi wasijue kama wanaishi nao. Sasa swali ni hili daktari, je, watu wanapaswa kufanya nini hata kabla ya kuanza kushuhudia dalili za ugonjwa huu?
Asante sana. So ndio tunasema kwamba kama wananchi wa Kenya tunastahili kuwa tukienda kwa matibabu kuangaliwa mwili, si kutibiwa. Unaenda kuangalia kabla ujue kwamba, kwa sababu tumeona ya kwamba shinikizo la damu la juu halina dalili. Linapooneshana ya kwamba liko na dalili ni kwamba imeharibu sehemu nyingi za mwili kama figo. Utakuta kwamba mwingine miguu inafura, anapoenda kuangaliwa anaambiwa figo zimeharibika na pia una shinikizo la damu na limekuwa kwa muda mrefu, lakini hajakuwa akisikia dalili yoyote ama amesikia tu kuchoka na hawezi linganisha kuchoka na shinikizo la damu la juu. Kwa hivyo anaona ya kwamba niko sawa. So anapofika pale figo zimeanza kuleta shida, ndio atajua ana ile tabu katika mwili wake.
Daktari, umeonekana kuelezea jambo muhimu. Je, unaweza kufafanua ulikuwa unajaribu kusema nini hasa? Na pia iwapo mtu anaongezeka uzito wa mwili wake unaendelea kuwa mkubwa, je, hilo linaweza kumweka katika hatari ya kupata shinikizo la damu? Zaidi ya hayo daktari, tueleze ni mambo gani mengine yanaweza kuchangia mtu kupata shinikizo la damu?
Kwa jambo la kawaida kuna mambo ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako ambayo yanakuambia utakapoendelea kuishi vile shinikizo la damu litakuja ya juu. Kwa mfano, unapokuwa na kilo nyingi za mwili, nakwambia shinikizo la damu litakuja. Na ndio tunasema kwamba mara nyingi enda upimwe kitu tunaita BMI, Body Mass Index, uangaliwe uzito wako wa mwili kama unaendanisha na mwili wako. So mara nyingi angalia, daktari akikwambia kilo zako ni nyingi kushinda uzito ambao unastahili kuwa nao, hapo ndio unajua uko katika hatari ya kupata shinikizo la damu la juu. Kitu cha pili ni cholesterol ama mafuta ambayo mwili haihitaji. Unapokuwa na cholesterol kwa wingi, na tunasema enda hospitali, hiyo ni mambo ambayo unapimwa kwa hospitali. Upimo uzito wa juu, upimo mafuta mengi ambayo inaonyeshana unaweza kuwa na shinikizo la damu baadaye. Kitu kingine ambacho kinaweza kuleta shinikizo la damu ni ugonjwa wa kisukari. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, unaona watu wengi wanaishia kuwa na shinikizo la damu la juu. So angaliwa mwili wako, enda kwa daktari, sema unataka general check up. General check up ni wakati mwili wako unaangaliwa ukiwa wote. Hata figo zinaangaliwa jinsi zinafanya kazi, ini lako linaangaliwa jinsi zinafanya kazi, mafuta yanaangaliwa kama una yanayostahili ama yamepita kiwango, unaangaliwa kana kwamba una uzito kupita kiasi. Pia sasa kuna kirusi, pia ukiwa na kirusi uko katika hatari ya msukumo wa damu pia. Na pia tunasema jinsi ya waistline, sijui nitahitaji kwa Kiswahili, kiuno. So tunasema the wider the waist, the higher the risk of high blood pressure and diabetes. Unapokuwa na kiuno ambacho ni kikubwa, ambayo inaleta tumbo lako kuwa kubwa, ama kila wakati unaongezea fiti za kiuno zako ama nguo yako unaongeza kwa sababu umekuwa mnene katika kiuno, tunasema kwamba uko katika hatari ya shinikizo la damu. Kwa hivyo unapoona tumbo linanenepa, tunasema uko katika hatari ya shinikizo la damu, uko katika hatari ya kiharusi na uko katika hatari ya kisukari, ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na ideal weight ama kilo ambazo mwili yako inahitaji kuwa nazo kulingana na vile daktari amekushauri unapopimwa. Yeah.
Sasa inamaanisha kwamba wale watu ambao ni wanene kupita kiasi, wale watu ambao wamezoea kukula vyakula ile ovyo, ama wanakula vyakula ambavyo inachangia mwili wao inakuwa kubwa sana, wako kwenye hatari sana ya kupata ugonjwa wa shinikizo la damu. Na labda wale watu ambao ni wakonde, wale watu ambao unakuta kwamba hawakuli sana, je, hawa watu wako kwenye hatari na umri wao umeweza kusonga, Wako kwenye hatari ya kuweza kupata ugonjwa wa shinikizo la damu?
Tunasema kilo nyingi ama uzito wa mwili inachangisho katika shinikizo la damu ya juu, kwa sababu unapokuwa na kilo nyingi ni kusema kwamba una shida moja ambayo tunaita insulin. Insulin resistance ndio chanzo kubwa cha kuleta ugonjwa wa kisukari, cha kuleta kilo nyingi na pia cha kuleta msukumo wa damu na hata kiharusi. Inaambatana hivyo. Kwa hivyo unapokuwa na kilo nyingi, tunasema ya kwamba utachangia shinikizo la damu la juu. Kwa hivyo ni afadhali kuangalia kilo nyingi, kwa sababu tumeona the cause ni insulin, na insulin ndio pia inasababisha shinikizo la damu ya juu. Kwa hivyo tunaangalia chakula ambacho unakula ni chakula gani hii ambayo inaleta uzito wa mwili. Kitu kingine, kuna mtu ambaye si mzito wa mwili lakini ana shinikizo la damu, na ni wengi, si wachache. Ukimtazama tu kwa mwili hana uzito wowote, unamwangalia unaona huyu ana ubora wa kilo, lakini tunapata kwamba shinikizo la damu liko. Shida ni kwamba katika seli zake za mwili ndio zimefungana. Katika seli zake za mwili pale ndio kuna mafuta. Katika mishipa yake ya damu, mafuta hayako nje, mafuta yako ndani ya mishipa ya damu. Na ndiposa tukasema mshipa wa damu utakapofungana ama uwe mwebamba sana na kuna moyo ambao unapiga damu, damu itakimbia kwa kasi kwa sababu itaruka. Kama vile unafinya mfereji pale mwisho unapomfungulia maji, alafu unaona maji inaruka mbali. Hivyo hivyo ukiwa na shinikizo la damu la juu ni mishipa yako ya damu imefungana. Kwa hivyo unaweza kuwa mwepesi lakini una cholesterol ambayo iko ndani ya mishipa ya damu, na pia una cholesterol ambayo imefunga seli zako za mwili. Yeah.
So hawa watu ambao ni wanene, hawa watu ambao pia ni wakonde, tuanzie kwa watu wakonde. Hawa watu wakonde, ili kuepuka hii shinikizo la damu hii, ni masuala gani wanapaswa kuyafanya? Kwa sababu kuna mtu ni mwezi ambao umeweza kupita, alienda kukimbia, wakati alienda kukimbia kufanya mazoezi hakurudi, bali alifariki. Kwenda kufuatilia, wanasema kwamba alikuwa na shinikizo la damu. Je, tunataka tuangalie huyu mtu ambaye ni mkonde, ni vipi ataweza kujitunza ili kuepuka hii shinikizo la damu?
Tunasema ya kwamba mtu ambaye anakimbia, kwanza unapoenda hospitalini, wanapotaka kuangalia shinikizo la damu ya juu, wanakwambia pumzika kwanza. Kama umeingia tu hospitali saa hizo, wanakwambia keti pale, pumzika kidogo, ili wajue kana kwamba kweli una shinikizo la damu ya juu ama la. Kwa sababu unapofanya mazoezi ama unapokimbia ama ulikuwa unafanya kazi nzito ama umebeba mzigo mzito, utakapoweka chini damu yako itakimbia kwa sababu ulikuwa unafanya mazoezi. Kwa hivyo licha ya kwamba ule alikimbia akaaga, ni kwamba alikuwa na hiyo shida muda mrefu lakini hakujua. So wakati anakimbia, mtu akikimbia na umpime damu utapata hata iko 200 juu kwa 190 chini, kwa sababu alikuwa anakimbia. Lakini anapopumzika pale ndio tunapima, tunajua hakika ana shinikizo la damu ama hana. Haya, huyu mwembamba pia tunasema ili aweze ku reverse ama hypertension, tunaangalia akule chakula ambacho tunaita chakula cha wanga, kwa sababu hiyo ndio inapandisha pia pressure. Chakula cha wanga ambacho hakina mavazi, tunasema naked carbohydrates. So anapotumia chakula cha wanga ambacho ni ultra processed, kimetolewa madini, hapo atapata ya kwamba atakuwa na, licha ya kwamba yeye ni mwembamba, atakuwa na shinikizo la damu. Kwa hivyo tunasema akule complex carbohydrates, wanga ambao uko mzima, ambao haujatolewa chochote, haujatolewa madini, haujatolewa chochote ndani ile chakula. Kwa hivyo tunasema atakapotumia kitu kama mandazi, atumie kitu kama chapati mweupe, atumie kitu kama tunasema mikate, atumie unga wa pakiti wa ugali, kwa sababu hauna chochote. Hiyo tunasema calories kwa kizungu, na hiyo ndio inaleta mafuta katika, tunasema watu wengi wanafikiria anapokula mafuta hivi ndio anapata mafuta kwa mishipa. Hapana, wanga mwili unabadilisha kuwa una mafuta. Kwa hivyo mwili ina convert carbohydrates into fats, because carbohydrates is sugar. Kwa hivyo sugar ikiwa nyingi ama sukari ikiwa nyingi kwa mwili, mwili inaiweka in the storage mode. Sukari itabadilishwa kuwa mafuta ndio mwili iweze kustore ama kuweka katika mapipa ya mwili. Kwa hivyo unapokula chakula kingi ambacho hakina it's not complex carbohydrates, utapata ya kwamba the body will store it as fat. Kwa hivyo ni vizuri mule ana kilo chache akule chakula ambacho ni complex, ambacho ni kama viazi vitamu, akule nduma, akule unga wa wimbi, aweke kasava kidogo ama aweke muhogo kidogo, Na pia atumie mboga kwa wingi, zitaweza kumsaidia sana. Yes.
Na watu wanene ambao wamezoea kula vyakula ambavyo vina mafuta mingi, na unakuta kwamba mwili wao umeweza kuwa na unene kupita kiasi, na umesema kwamba hao ndio ni watu ambao kwenye hatari sana ya kupata na ugonjwa huu. Hawa watu wanaweza epuka vipi magonjwa haya, ugonjwa huu ya shinikizo la damu?
Watu ambaye ni wanene inashikana na watu ambaye watapatwa na shida ya moyo na shinikizo la damu la juu ni ugonjwa wa moyo. Kuna shida ndani ya moyo na mishipa ya damu. Na pia watu ambaye ni wanene wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo inafungana hivyo, tunapofanya utafiti tunaona ya kwamba mtu mnene ako katika hatari ya kupata ugonjwa wa sukari. Mtu ana ugonjwa wa sukari ako katika hatari ya kuongeza kilo. Mtu ambaye ana ugonjwa wa sukari na ni mnene ako katika hatari ya kupata shinikizo la damu la juu na shida ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu haya magonjwa yanaletwa na kitu tunaita insulin resistance ambayo inatoka kwa pancreas. Ni hormone ambayo inatoka kwa pancreas. Mwili inajua kutoa hormones kulingana na chakula ambacho umekula. Unapokula chakula kwa wingi na chakula ambacho hakifai, ambacho ni processed food, mwili itapeana hormones nyingi na kile chakula kitakuwa converted into glucose. Na glucose ni sukari. Nayo mwili itaconvert ile sukari kuwa mafuta. Ndio unapata kwamba ule mtu ataendelea kunenepa na hajui kwa nini ananenepa. Yeye anaona kana kwamba anakula vizuri kwa sababu anapoamka asubuhi maybe anakula mkate ambao umewekwa siagi na anakula mayai kama 2-3, alafu anakunywa kikombe cha chai. Inapofika saa 7 anakula wali ambaye ni mchele, tunaita mchele kwa lugha ya kawaida, na anakula na nyama na mboga ambazo zimeiva kupindukia. Jioni inapofika atakula ugali ambayo ni wa pakiti na atawekewa maybe nyama bila mboga kwa sababu watu wengi hawapendi mboga. So unapata insulin yake inapanda juu ikirudi chini, inapanda juu ikirudi chini. Tunasema fluctuation of insulin inakuletea kitu tunaita insulin resistance. Kwa hivyo tunapokula chakula ambacho hakiitishi insulin nyingi ama hakipandishi sukari nyingi kwa damu. Sukari ikiwa nyingi kwa damu ni hatari, ndio inaleta shinikizo la damu, kwa sababu italeta sukari iende juu na sukari nayo itaitisha insulin ambayo ni gari ya kupeleka glucose ndani ya mitochondria ambayo ni cells za mwili. So tunasema mitochondria is the powerhouse of the cell. Ndio inatumia ile glucose kuchoma mwili ama ile sukari kuchoma mwili kufanya kazi. Jinsi ninaongea, jinsi unaponitazama, hiyo tunatumia sukari. Kwa hivyo tuna sukari nzuri na tuna sukari ambaye ni mbaya, na sukari ambaye ni mbaya ndio mwili na convert kuwa mafuta. Ndiposa wakati sili, kwa mfano jinsi nilivyokula jana, sijakula chochote, nimekunywa maji peke yake. Kwa hivyo mwili wangu utarudi kwa storage ambaye itachoma mafuta kutoka katika liver ama ini langu ambayo ilikuwa imeweka kama glycogen. Glycogen ni sukari. So ikimaliza pale, nikiendelea kukaa bila kula, itarudi sasa kwa storage ambayo pia ni mafuta ambayo yako maybe kwa mikono ama kwa tumbo. Inaanzia, inatoka kwa liver, inakula ambayo iko kwa tumbo. Ikitoka kula mafuta ambayo yako kwa tumbo, itakula mafuta ambayo iko kwa mishipa na sehemu nyingine ya mwili. Kwa hivyo mtu ambaye ana shinikizo la damu la juu na ana uzito kilo nyingi, kitu cha kwanza tunamshauri afanye kujifunga. Kujifunga kutokula chakula. Sisemi nimejifunga kwa sababu nina shinikizo la damu. Ina faida nyingine katika miili yetu, kuangusha kilo, kwa sababu tunaona mwili itaenda kwa katika storage mode itumie. Kwa Kiingereza tunasema autophagy. Autophagy ni wakati mwili inarudi katika sehemu zake ambapo katika store zake mahali imeweka chakula, kwa mfano wa mafuta, inaanza kui break down. So mtu ambaye ana shinikizo la damu kwa sababu ya mafuta kufunga mishipa, anastahili kujifunza kujifunga kutokula chakula. Na kama atakula chakula, ateremshe kiwango cha chakula ambacho anakula. Na akiteremsha kiwango cha chakula ambacho anakula, ajue anakula saa ngapi, anakula mchanganyiko huo vipi, kwa sababu tunasema ukiwa na high blood pressure, kula chakula mara mbili kwa siku. Kula chakula kuanzia saa 3 na saa 4 ya mchana. Kama uko kazini, beba chakula chako. Na kama unaona kubeba chakula ni shida, kula asubuhi, kula hiyo saa 1 na saa 2. Alafu mwenye anakula saa 2 na saa 3, chakula cha jioni hapa katikati ya sile kitu. Kama atakula kitu, akunywe kitu tunaita hibiscus tea. Majani ambayo tunayapata kwa supermarket tunaita hibiscus tea. Kuna majani ambayo tunaita green tea, hapa katikati atakunywa. Na kuna majani ambayo tuna ya ginger ama tunaita, kuna hii wanasema tangawizi, na pia kuna ile ambayo inawekwa kwa chai. Nimesahau jina yake. Kuna zile viungo ambavyo vinachanganywa vinawekwa kwa chai kama mdarasini, mkarafuu, Kama kiungo nyota wanaweka kwa chai. So anaweza kunywa hiyo, lakini asinywe chai. Kwa mfano kuna watu wanajifunga wanakunywa turungi pamoja na sukari. Wewe haujajifunga kwa sababu mwili wako bado utatumia ile sukari kuconvert kuwa mafuta. Kwa hivyo tunasema unapojifunga usiweke sukari kwa mwili, ndio mwili convert yenye iko kwa mwili ikule mabakio ambayo yako kwa mwili ama storage ambayo iko kwa mwili. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kwa hivyo mtu ana shinikizo la damu ale mara mbili kwa siku, na tunasema kula mara moja ni bora kuliko kula mara mbili, especially kama una miaka 45 kwenda juu. Ukule mara moja kwa siku. Kama unakula leo mchana mpaka kesho mchana, pale katikati kunywa maji ambayo ina viungo na itaweza kukusaidia. Na inapozidi zaidi pale ndo anakuja kuona mtaalamu kama mimi, naweza kumshauri zaidi. Kwa hivyo mtu ambaye ana kilo nyingi, mtu ambaye ana shinikizo la damu la juu, mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, mtu ambaye ana kiharusi, shida ni mbili: sukari mingi kwa damu na insulin resistance ama insulin kuwa nyingi kwa damu yako. Kwa hivyo tunafanya nini? Ni kama mtu ambaye anafungulia maji kwa kile kibeseni cha kuoga kwa mfereji pale. Amefungulia maji, maji imejaa. So maji ikijaa, anaanza kujiuliza nitafanya nini nisuluhishe hii shida ya shinikizo la damu ama ugonjwa wa kisukari ama wa kiharusi ama kilo nyingi, lakini hataki kufunga ule mfereji. Maji yanataka kumwagika kwa sababu umefungulia ule mfereji. Kwa hivyo jambo la kwanza wanapokuja kwangu nawaambia tunafunga mfereji, alafu sasa hii beseni tunatafuta njia ni kwa nini pale pamefungana, pale ambapo maji yanastahili kwenda, kwa nini pamefungana? So tunaangalia tutakuamua vipi pale ambapo pamefungana. Ndiposa atakapoanza kuweka chakula bora, mwili utaanza kuabsorb kile chakula hadi ndani ya seli za mwili, zile chembe chembe ndogo kabisa za mwili.
Shikilia hapo hapo daktari. Msikilizaji, bado tuko katika kipindi cha Siha Bora na Daktari Rose John kutoka Adams Natural Health Center ambaye anaendelea kutupatia mwanga zaidi kuhusu ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Hata hivyo, tutachukua pumziko fupi tu la dakika 2 kisha tutarejea. Usiende mbali.
Are you ready to reconnect your faith? To rediscover your purpose? Then it's time to go back to the cross. Join David Munene, Lucy Githinji, and Joyce Andeso every week on MBCI Radio for a life-changing journey. Tune in every Thursday from 8:30 p.m. to 10:30 p.m. Every Friday from 7:30 p.m. to 9:30 p.m. For spirit-filled conversations, powerful teachings, and real talk that draws you closer to God.
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Don't miss Back to the Cross on MBCI Radio, where we go back to the original purpose. Anza Jumapili kwa baraka na ushindi. Ungana na Faith Mwema ndani ya Baraka Sunday kila Jumapili, ibada ya kuinua moyo, mazungumzo ya kujenga mwili wa Kristo na muziki wa kuinua nafsi yako kila Jumapili saa 11:30 hadi saa 3:15 asubuhi. Baraka Sunday na Faith Mwema.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Karibu tena msikilizaji, tumerejea katika kipindi cha Siha Bora na bado niko na Daktari Rose John ambaye pia ni mtaalamu wa lishe. Swali langu ni ile daktari, mtu ambaye tayari ana ugonjwa wa kisukari na pia anaugua ugonjwa wa shinikizo la damu, mambo gani anastahili kufanya ili kuweza kudhibiti hali yake na kuepusha matatizo makubwa ya kiafya?
Asante sana. Kwa hivyo mtu ambaye ana ugonjwa wa sukari na ana ugonjwa wa shinikizo la damu na kilo nyingi, anastahili kujifunza kujifunga. Na tunasema unapojifunga inasaidia hata ku break down cancer cells, kwa sababu watu wengi hawaelewi uwezo na nguvu ya kujifunga. Tunaposema kujifunga ni kumaanisha kwamba huli chakula. Na tunasema kwamba kabla hujaanza kutokula chakula, lazima tuangalie madini yako yako sawa katika mwili, kwa sababu kuna mwingine akijifunga anakuwa mgonjwa mpaka anapelekwa hospitali. Haya, kitu kingine tunaangalia uchafu wa mwili wako ni kiwango kipi katika mwili wako ndani, ndani ya damu, ndani ya figo na ndani ya ini. Kuna uchafu kiasi gani, na ndani ya kitu tunaita lymphatic system. Lymphatic system ni sewerage system ya seli zako. Zinatoa uchafu vipi? Kwa sababu kuna mwingine akijifunga mwili una break down Na unaweza kumwaga hizo uchafu kwa system yake, na anaanza kuwa mgonjwa zaidi, anatapika, anaumwa na kichwa, anasikia ni mchovu wa mwili, ngozi yake inaanza kubreak kwa sababu mwili imeanza kubreak toxins down. Kwa hivyo tunasema hao tunawasaidia na vitu zinaitwa binders. Binders ni venye zinavuta na kuzitoa nje, huyu mtu aweze kuendelea kujifunga, ale mara mbili kwa siku ama ale mara moja. Unasikia mtu akikwambia, daktari, mimi nikijifunga natetemeka, mimi nikijifunga sioni, mimi nikijifunga siwezi toka kwa kitanda. Kwa hivyo hizo tunawasaidia na binders ambazo ni vitu very natural kuweza kuwasaidia kutoa zile uchafu kutoka kwa mwili, ndio endelee kujifunga na kula chakula mara mbili kwa siku ama mara moja kwa siku. Na kwa jina maarufu wanajua inaitwa, wasikilizaji wa MBCI Radio wanajua ya kwamba inaitwa intermittent fasting. So unapojifunga katika ugonjwa wa shinikizo la damu, hiyo ndio dawa bora zaidi. Tunapokula chakula sasa, wakati ameweka chakula wenyewe pia anaweza kula mara mbili kwa siku na anala chakula ambacho hakifai. Kwa hivyo tunasema asubuhi hakikisha chakula chako kina proteini, hakikisha chakula chako kina mboga, na sana sana mboga za kijani kibichi. Kila mwezi ama kila mwaka ama kuna nafasi ya season ya kila mboga. Sitawaambia ati wakule mboga fulani, hapana. Mahali unaishi na unajua kuna chakula ya kijani kibichi, mboga za kijani kibichi, hiyo ndio utatumia kwa wingi. Bora usipike ibadilishe rangi iwe brown, wacha ibaki kile kijani kibichi. Kwa hivyo unapokula mboga asubuhi pamoja na proteini, mfano unaweza kula mayai imechemshwa pamoja na mboga. Usikule naked carbohydrate. Unaweza chamsha pumpkin, tunaita nini, malenge. Unaweza chamsha sehemu ya malenge na uweze kula na mayai hapa na mboga. Hicho ni chakula kizuri sana cha mtu wa sukari, mtu ambaye anataka kuangusha kilo, na mtu ana kirusi, na pia mtu ambaye ana shinikizo la damu ya juu. Tena jioni, anapokuja jioni, achamshe dengu, tunaita lentils ama dengu kamande, wanaijua kwa jina maarufu. Wachamshe hizo dengu, alafu hapa kando maybe ana sehemu ya samaki na ana mboga. Kama ni vegan mwenye hakuli chakula cha mnyama, anakula maharagwe ya asubuhi pamoja na malenge pamoja na mboga. Jioni anaweza kula maarufu ambaye wanasema hiyo dengu kamande, ama anaweza kula baazi, ama anaweza kula peas. Anaweza kutumia kitu tunaita kizungu inapotea, kwa Kikuyu tunasema njahe, black beans, black eyed beans ndio tunasema. So hiyo anaweza tumia jioni pamoja na mboga. Na kama anahitaji kuongeza proteini, kuna zile supplements za protein anaweza ongeza, ama ahakikisha kwamba zile nuts na seeds anaweka katika chakula chake. Kama almonds ziko na proteini, tuna peanuts zina proteini, tuna kitu tunaita walnuts zina proteini, korosho zina proteini. Kwa hivyo anahakikisha kwamba amechanganya na chakula chake anapokula. Kama ni wali, asitumie wali mweupe, ajaribu kutumia wali wa brown kwa sababu unastiri ile nutrients zake ndani yake. Na tunasema ukitaka wali uteremshe glucose, usipandishe sukari yako ama insulin, pika wali usiku ule asubuhi. Kwa sababu ile starch yake itakuwa imebadilisha ile hali ya kemikali. Kwa hivyo inapoingia kwa mwili itaingia polepole kuliko wali ambaye ni fresh ama mchele ambao umepikwa saa hizo na unakula. Kwa hivyo tunasema wali upikwe usiku, hata unaweza weka kwa fridge na asubuhi ule ukiwa baridi vile. Alafu uongeze mboga zako na uongeze maharagwe. Kama unakula nyama, weke mbuzi yako pale kidogo, weke mboga zako pale na unaweka viazi vitamu pale. Na pia unaweza weka nduma, unaweza weka matoke, tunasema matoke, green bananas zikiwa zimechamshwa, ama ndizi. Unaweza pika ndizi na una mayai ama una beef ama una nyama yoyote ambayo uko nayo, mwenye anakula nyama. Na kama wewe ni vegan tunasema, ama wewe ni vegetarian, unakula tu products za wanyama lakini hauli nyama. Pia unaweza tumia yogurt, unaweza tumia maziwa, unaweza tumia mayai. Vegan ni mtu ambaye hakuli chakula cha wanyama kamwe, anakula kutoka kwa shamba. Na pia tunao ambaye wanakula kila kitu. Bora tunasema unapokula kila kitu, usikule ambacho kiwa extra processed, ambacho kimetolewa madini, chakula ambacho kwa hali maarufu mimi ukiita chakula kimekufa, hakina uhai. Kwa hivyo mtu ambaye ana shinikizo la damu ya juu na ana miaka 40 kwenda juu, jaribu akule mara mbili kwa siku. Na hafanyi kazi ngumu, anafanya kazi ya kukaa kwa ofisi. Na wengi ambaye wanaishi kwa ofisi ama wanaketi kwa ofisi ndio wana shida za shinikizo la damu. Kwa nini? Anakula na hafanyi mazoezi. Unapokosa kufanya mazoezi, unapofanya mazoezi mwili ina burn calories ama inachoma ile sukari zaidi iko ndani ya mwili wako. Kitu kingine, unapokuwa kwa ofisi, chakula kingi hakina fiber, kimepikwa kimekufa fiber ama kimetolewa fiber.
yake ile kamba kamba zimetolewa. Kwa hivyo sukari itaingia kwa mwili haraka sana. Kitu kingine ambacho kinasababisha mtu wa sukari ama mtu wa shinikizo la damu ya juu kuweza kupanda ni maziwa. Na watu wengi wananiuliza, daktari, naweza kunywa maziwa? Maziwa kutoka kwa wanyama. Maziwa kutoka kwa wanyama iko na hormones ambayo tunaita growth hormones. Kwa hivyo mara nyingi inaenda kufunga cells zako, zinakosa kupokea insulin jinsi ambavyo inastahili. Kwa hivyo damu sukari inapanda juu. Kwa mfano ni kama padlock ambayo umeweka sellotape, unajaribu kuweka kifunguo, ama padlock unaweka kifunguo ambayo haistahili. Utajaribu kuzungusha na ile kifunguo itaharibika. The same thing unapokunywa maziwa ambayo umetoka kwa mnyama. Wengine wanaambiwa kunywa maziwa ya ngamia, wakunywa maziwa ya pundamilia, wakunywa maziwa ya ng'ombe. Maziwa unapokuwa na shinikizo la damu inachangia sana kupandisha juu. Kwa hivyo nasema ukunywe maziwa kutoka kwa mimea na inatengenezwa, kuna maziwa ya soya, kuna maziwa ya mmea tunaita oats, kuna maziwa ya nuts ambazo kuna maziwa ya almonds, na badala ya hiyo kazi yote kula hizo zikiwa whole.
Na wale wenye wanapika maziwa wanatumia maziwa kuna chai, kutengeneza chai na kuweza kunywa hiyo chai, inamaanisha kwamba iko na athari kwao. Alafu pia daktari, kuna wale watu ambao umesema kwamba wale watu ambao kuna ugonjwa wa shinikizo la damu hawapasi kuweza kula vyakula ama chakula mara tatu kwa siku, at least mara mbili. Lakini kuna ule mtu ambaye ni ako na ugonjwa wa shinikizo la damu, lakini unakuta kwamba ako pia na magonjwa mengine kama ya moyo, ako pia na magonjwa mengine ya kiafya. Huyu mtu kukula kwake ni hivyo tu vile ambavyo umeweza kuelezea mara mbili kwa siku.
Asante sana. Wakenya kwa ujumla ama dunia mzima kwa ujumla, watu hukula sana. Na kama kuna kitu ambacho kinaleta magonjwa ni kukula sana. Unakula kushinda jinsi mwili wako unastahili kuhandle. Kwa hivyo unapokula sana, mwili inatafuta kwa kuweka. Na mwili inapotafuta kwa kuweka, hapo ndio matatizo yanaanza. So si ugonjwa tu wa shinikizo la damu ya juu, si ugonjwa tu wa kiharusi, si ugonjwa wa kilo nyingi, hata ugonjwa wa tumbo. Watu wengi wako na shida ya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu anapoenda kulala amejaza sahani ya chakula katika tumbo lake, hata sahani mbili za chakula, anaenda kulala. So halali kamwe. Kwa Kiingereza tunasema you are not sleeping, you are digesting. Mwili ni kusiaga, unasiaga, haulali. Na unapata pale wengi wanaota, wengi wanajipendua. Mtu akiamka asubuhi anajiuliza, kweli nimelala? Anasikia hakulala usingizi wa kutosha kwa sababu ya kuweka chakula na kwenda kulala. Tunasema Mungu ameumba mchana na usiku. Kwa nini Mungu ameumba mchana na usiku? Mchana ule chakula, wakati kuna jua kula chakula. Jua linapotua wacha kuweka chakula kwa mdomo. Na ndio mara nyingi naambia na huwa nashauri watu hivi, kula chakula kuanza saa 11, ukichelewa sana saa 2 ya usiku. Usizidishe saa 2 ya usiku. Lakini unapokula saa 11 na saa 12:30, hapo iko sawa kabisa na itasaidia mwili wako. Kwa hivyo sio wale tu ambao wana ugonjwa wa shinikizo la damu la juu, hata mtu ana maradhi ya moyo, ana maradhi mengine yote, anastahili kula mara mbili kwa siku. Na usikule tu, ukule chakula ambacho ni quality. Unaweza kula quantity na chakula kile sio quality, hakina dhamana ndani ya mwili wako. Kwa hivyo pea seli zako chakula ambacho kina madini, ambapo itakushukuru baadaye. Unapopea mwili wako chakula ambacho hakina madini, itakuletea madhara baadaye, na wewe mwenyewe ndio utaumia, na wewe mwenyewe ndio utasitikita na utasumbua watu sana, kwa sababu utahitaji msaada. Kwa hivyo ninasema hivi, chakula ambacho kina madini ni chakula ambacho ni whole meal, kama viazi ikiwa whole. Na Afrika ndio tunachonga viazi. Nimetembea Ulaya, Ulaya hawachongi viazi. Wanachemsha, wanasafisha viazi na inakatakatwa na inapikwa hivyo. Kwa sababu tunapofanya utafiti tunaona madini ya chakula kingi iko tu baada ya ngozi. So tunapotoa ngozi ile, unapata kwamba tunapoteza madini.
Na wale wenye wamezoea kwenda kula chips na kulala.
Hata sio chips peke yake. Siku hizi kuna hizi kampuni nyingi ambazo unaitisha tu, kila kitu kinaletwa kwa nyumba. Na vyakula mingi ambavyo tunaitisha havina madini. Kama pizza, chipsi, ama kuna kuku ambaye ni kuku ambaye imejaa hormones, chakula ambacho hakina madini. Na unapokula mara ya kwanza, huwezi kula leo kesho uwe mgonjwa. Ni systematically. Hata saratani inakuja polepole kwa miaka mingi kabla uone una uvimbe kwa matiti, ama uone una uvimbe kwa mkono, ama daktari akwambie una uvimbe kwa tumbo. Haikuanza kwa uvimbe mara moja ama siku hiyo ulipimwa. Ilianza miaka 10 iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu ulikula vyakula vya Staarabu, unasema kwamba unakuwa mraibu wa chakula fulani, na vile chakula vimetengenezwa jinsi zitakupatia uraibu ya kwamba utakuwa addicted, unataka kula kile chakula kwa sababu ya kemikali ambazo zimewekwa ndani ya ile kuku, kemikali ambazo zimewekwa kwa chips, kemikali ambazo zimewekwa kwa pizza, zinakuita mahali popote ulipo. Na hizo kemikali sio chakula ya mwili. Kemikali ambayo iko ndani ya soda, kemikali ambayo iko katika juisi zile za mikebe na chupa, kemikali ambayo iko kwa keki, kemikali ambayo iko kwa mandazi. Unasikia kwamba kuna mahali fulani usipokula mandazi wewe utakuwa mgonjwa. Haujui kuna kitu fulani kinakuvuta pale. So zile kemikali na kutolewa kwa madini, tunasema chakula kina madini kinaoza. Chakula ambacho hakina madini hakiozi. Kwa hivyo wanatoa madini ndiposa waweke preservative, waziweke kwa mikebe, waziweke kwa chupa, waziweke kwa pakiti, ndiposa tuzipate pale. So vyakula vingi ambavyo vimetolewa vyakula ndani yake ndio mwanadamu anabugia sana na mwishowe kinamletea madhara. Kwa hivyo ule ambaye anakula chakula aina hiyo na anakula kwa wingi na anakula mara nyingi kwa siku, magonjwa yatakuja kwa haraka. Ule anakula mara moja mobi kwa mwezi, magonjwa yatakuchukua muda sana kupatikana, ama asipatikane na magonjwa kwa sababu yeye anakula mara moja tu. Maybe amekaa mara moja akatamani kula hizo viazi, akatengeneza kwake na akatengeneza mboga na akatengeneza kitunguu, akatengeneza cucumber, maybe akakula na tikiti maji pale na mparachichi. Hiyo haitamsumbua kwa sababu ameikava na vyakula ambavyo vita slow down glucose kuingia ndani ya damu. Si unaona? Yeah.
Vizuri, kwa sababu umeelezea kwamba at least unaweza kula once in a while, na at least kwa sababu, lakini bora zaidi ni kuhakikisha kwamba kila siku unakula vyakula ambavyo viko na ubora, vyakula ambavyo viko na minerals.
Yes.
Lakini daktari, nataka tuzungumzie kuhusiana kwamba kuna huyu mtu tayari amepatwa na ugonjwa wa shinikizo la damu. Huyu mtu tumezungumzia vyakula ambavyo anapaswa kula. Huyu mtu pia tumezungumzia pia mazoezi ambayo hapo kwa mazoezi ninataka kaweze kutusaidia kuelezea kuhusiana na mazoezi. Ni mazoezi ya aina gani mtu ambaye tayari ako na ugonjwa wa shinikizo la damu anastahili kuweza kuyafanya ili ugonjwa ukaweze kupungua?
Asante sana. Zoezi la mtu ambaye ana shinikizo la damu, tumeona kwamba unapofanya mazoezi damu huenda juu. Na already huyu mtu ana shida ya shinikizo la damu ya juu. Kwa hivyo atakapofanya mazoezi ambayo tunasema strenuous exercise, damu itapanda sana na already ana hiyo shida. Kwa hivyo anaweza pata una mshtuko wa moyo, na unakuta wengine wakiwa katika gym wanapatwa na mshtuko wa moyo. Ama unakuta mtu ameanguka na ameaga kwa sababu yeye alijua kwamba mazoezi ni mazuri ninapokuwa na shinikizo la damu, lakini hakubainisha kwamba ni mazoezi gani nastahili kufanya, ni gani ambayo sistahili kufanya. Zoezi ambayo ya mtu ambaye ana shinikizo la damu ambaye anastahili kufanya ni zoezi la kutembea. Kutembea peke yake ndio zoezi ambao mtu anastahili kufanya. So anahesabu steps zenye anaenda kila siku na anaenda akiongeza mpaka apate anafanya 10,000 steps per day. Hiyo itamsaidia sana. So inapokuwa stabilized pale anaweza fanya kitu tunaita swimming. Anaingia kwa maji kwa sababu swimming ama kuogelea inasaidia sehemu zote za mwili. Lakini wakati imekataa kurudi chini, asijaribu kufanya strenuous exercise. Afanye tu kazi ya kutembea na kureduce chakula. Yes.
Inamaanisha kwamba daktari, vile ambavyo tumeweza kuzungumza, ni kana kwamba ni mtindo wa maisha ambao unachangia sana watu kupatwa na magonjwa tofauti, kwa sababu unakuta wengine wanakula, umezoea tu kula vyakula, mtu anakula tu vyakula aina vyote vile, bora ameshiba. Lakini huyu mtu ambaye ako na shinikizo la damu, je, kuna dawa ya kuweza kutibu ugonjwa wa shinikizo la damu?
Asante sana. Kuna jambo ambalo ningependa kugusia kabla niseme kuna dawa. Watu wengi wana shinikizo la damu wamejifariji ya kwamba ni inherited. Wamepokea kutoka kwa wazazi wao. Mimi nawasema mara nyingi napofundisha, diseases doesn't run in the families, but diet does. Leo nikisema sitavuta sigara, kama mimi ni mvutaji wa sigara, sitapatwa na magonjwa ambayo yanakujana na sigara. Ama ile familia mtu mmoja aseme kwamba hata kunywa pombe, hatapatana na yale magonjwa. The same thing na shinikizo la damu ya juu, ya kwamba nitakapobadilisha chakula changu na mtindo wa maisha yangu, hata kama mjomba wangu alikufa ama mamangu na ndugu yangu alikufa na ile ugonjwa, hautakupata. Licha ya kwamba iko ndani ya DNA, inagoja trigger. Trigger ni nini? Kutokufanya mazoezi, kutokula chakula ambacho kina fiber, kutokunywa maji ya kutosha, kutokula chakula kina madini, kushinda kula chakula kila wakati. Hiyo inasababisha ya kwamba upatwe na ile shinikizo la damu. Kwa hivyo utakapobadilisha chakula chako kule mara mbili kwa siku, uangalie uzito wa mwili, uangalie kwamba hauna cholesterol, hauna mafuta yenye imepita kiasi.
Tuseme usikuwe na mafuta kamwe. Mafuta ni bora sana katika hormones zetu. Kwa hivyo tunasema uwe na mafuta ambaye ni kiasi kulingana na kilo zako, kulingana na BMI yako. Pia usikuwe na waist ama tulisema kiuno. Kiuno chako kisiwe kinene, kwa sababu pale utakuwa na ile shinikizo la damu. Kwa hivyo tunasema hivi, mwanadamu ambaye ana shinikizo la damu, kitu cha kwanza ukienda kumpima damu yake, anaambiwa na daktari ako na kitu kinaitwa viscosity of the blood. Viscosity of the blood, damu ni nzito kama uji. Kwa nini damu ni nzito kama uji? Na ndipo pale anapewa aspirin, anapewa dawa ama tunaziita blood thinners, anapewa dawa ya kuyeyusha ile damu. Kwa nini damu yake imekuwa nzito? Kwa sababu ya chakula ambacho amekuwa kikula. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kufunga ule mfereji, alafu sasa tutoe hii maji ambaye ni damu nzito kama uji katika mwili wake, na pale ndio tunaingia kitu kinasema detoxification na kufungua kitu tunaita lymphatic system wanapokuja kututembelea katika kliniki zetu Nakuru na Nairobi. So tunapofanya vile, sasa tumetoa hii maji ambaye ni chafu, hii damu ambaye ni nzito inakuwa nzito kwa sababu ya uchafu. Ninapodhini peke yake na sitoi ule uchafu, sifungui figo, sifungui damu, sifungui cells za ule mtu na lymphatic system ya ule mtu, na pia hii damu lazima isafishwe iwe safi. Tunasema unapoona mtu ana ugonjwa wa ngozi, haiko juu, mara nyingi iko ndani. Anapoona dermatologist, isipoisha iko ndani ya damu. Kwa hivyo tunasafisha damu, tunasafisha lymphatic system, tunasafisha figo, tunasafisha ini kutumia dawa za kiasili. Alafu dawa za hospitali hatuachi, kwa sababu zinasaidia kurudisha dalili chini. Zile tembe zinasaidia kurudisha dalili chini. So anapoendelea kuwa mzuri, sasa ndo anaanza kuacha tembe. Hata daktari ndo anamwambia, naona shinikizo lako la damu sasa haliko juu, tuna reduce tembe ama tutaacha dawa, alafu tukupatie miezi 3 tuone jinsi mwili wako unataka. So unapata kwamba mwisho anaambiwa wewe hakuna haja ya kumeza tembe. Kitu cha kwanza, zile dawa zitamsaidia kurudisha kilo chini. Chakula tutakapomshauri na kumpa vielekezo vya chakula, atapata ya kwamba sukari inarudi chini, pressure inarudi chini, kilo zinarudi chini, kirusi pia ameanza kuwa active, mwili umeanza kufunguka mahali alikuwa amefungana ile clot ya damu. Kwa hivyo shinikizo la damu linaweza kupona kwa sababu ni ugonjwa wa lifestyle. Tunasema, naambia my learned friends, dietary disease cannot be treated by pills. Dietary disease, chakula ambacho kimeletwa na lifestyle hakiwezi tibiwa na tembe, kinastahili kutibiwa na kubadilisha lifestyle. Akunywe maji ya kutosha, afanye mazoezi, akule chakula kina fiber, akule wanga ambayo una nguo ambaye ni carbohydrates, complex carbohydrates, alale usingizi wa kutosha. Unaona, hata ukimpa tembe na haya mambo, anaporudi nyumbani anafanya vile vile. Ni kama samaki umetoa kwa kidimbwi ambaye ni mgonjwa unapelekea daktari, alafu kidimbwi ndio kina contamination, unarudisha ule samaki pale. Anapokuwa na dawa ako sawa, dawa zikisha samaki anakuwa mgonjwa tena, anarudi hospitalini. Hivyo ndio maisha ya mwanadamu wa sasa. Anakataa kubadilisha lifestyle, akae tu akimeza tembe. Na tunasema greatest percentage of drugs, they never cure the disease. What they do, they treat the symptom. And then after long term use of drugs, they change the form and the location of a disease. Kwa hivyo mimi ushauri mtu, sisemi usinywe dawa, lakini unapokunywa dawa tafuta ushauri wa watu kama sisi ambao tumeelimika katika lishe bora na jinsi ya kubalance mwili wako ili tukusaidie.
Asante sana daktari. Msikilizaji, tuko na Daktari Rose John ambaye anaendelea kutufanulia zaidi kwa kina kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu, na kama vile ambavyo tumemsikia, magonjwa haya kama vile shinikizo la damu yanaletwa na mtindo wa maisha, vyakula tunavyokula, kukosa kufanya mazoezi na kukosa kulala ya kutosha. Kuanzia leo najua ya kwamba kila mmoja wetu, kila mtu, hata yule ambaye ako na ugonjwa wa shinikizo la damu, lazima akaweze kuwa mwangalifu na kuhakikisha kwamba vyakula unavyokula unahakikisha kwamba yako na ubora ya hali ya juu, na vile vile pia watu wasikule sana kupita kiasi, watu wakaweze kula kiasi. At least daktari amesema mara mbili kwa siku ni angalau, na kula vyakula ambavyo vina virutubisho vya hali ya juu, na kulala ya kutosha, na vile vile kupumzika ya kutosha. Daktari, tukimalizia, labda utoe wito wako wa mwisho na useme unapatikana wapi?
Asante sana wasikilizaji wa MBCI Radio. Niko na clinic mbili. Niko na moja iko hapa mjini Nakuru, katika opposite Laikipia campus ama opposite Roots Academy. Tuko tunaita Laikipia campus, sasa inaitwa Roots Academy Junior. Niko just opposite the main gate na ninapatikana siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. Nayo Nairobi, niko Nairobi kutoka siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Nairobi inapatikana nyumba inaitwa Menengai House 2, second floor, room C4.
Menengai House 2 iko Ronald Ngala Street, karibu na opposite Ronald Ngala Post Office. Na pale niko katika Tuesday to Friday ndio niko mjini Nairobi. So kwingine hatujafika, lakini kama mtu anahitaji msaada wote Kenya mzima, hata nje ya Kenya, huwa tunaongea na simu, namtengenezea kile ambacho anahitaji na ninamtumia kama namtumia mahali alipo. Kwa hivyo clinic penye unaweza nipata mimi ni Nakuru na Nairobi. Na pia niko katika YouTube channel Dr. Rose John, atapata pia nambari zangu za simu. Niko katika TikTok Dr. Rose John, na pia Facebook tuko katika mitandao, Adams Natural Health Center ndio Facebook page yangu. Kwa hivyo namba ya simu ni 07 23 390 411, 0723 390 411 or 0723 390 411. Dr. Rose John, mtaalamu wa lishe bora.
Msikilizaji, ukiweza kupiga hiyo namba utaweza kuwasiliana moja kwa moja na daktari ambaye atakuwa akikuelezea kama uko na shida lolote lile la kiafya. Zungumza naye kwenye nambari ile ambalo ameweza kutuachia. Daktari, asante sana kwa kuzungumza na MBC Radio kwenye kipindi cha Siha Bora.
Asante sana na ninashukuru, tutaendelea kujifunza mengi kwa sababu tunasema knowledge is power. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Na kwa hayo msikilizaji, tunafika tamati ya kipindi chetu cha Siha Bora. Tumekuwa na Daktari Rose John ambaye ametupatia maelezo muhimu sana kuhusu ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Tupatane tena wiki ijayo siku ya Ijumaa kwa kipindi kingine. Kwa sasa nasema kwaheri, naendelea kuwa na siha njema, vilevile endelea kubarikiwa ndani ya MBCI Radio. Jina langu ni Vincent Kimutai.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa.